Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia sakata la kuanzishwa nyanda za malisho bila madiwani wa Kiteto kushirikishwa kuchukua sura mpya, madiwani hao wametaka wakulima wanaolima maeneo hayo wasibughudhiwe mpaka serikali itakapotoa tamko. Wakizungumza kwenye kikao cha madiwani, wamesema nyanda hizo zinawagawa madiwani, kwani baadhi yao hawakushirikishwa kwenye uandaaji wake na kutengeneza matabaka baina yao.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoa tamko kama baraza, ukaondoka wewe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mwenyekiti wa kamati. Majibu ambayo mmetuletea ni kwamba kuna kamati ambayo iliundwa kutoka juu kuja hapo wilayani, ambapo maelezo na majibu yaliyotolewa hapa yanasema mtaitwa tena na kushirikishwa katika kipindi kijacho. Hicho kipindi hatufahamu ni kipindi gani, wakati sasa hivi ni kipindi ambacho wakulima wanaweza kwenda shambani.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka tunapofika baraza hili sijaona barua yoyote kwenye yale maeneo ya kuwaeleza wananchi kwamba waendelee na shughuli zao. Wasipofanya hivyo, ndugu mwenyekiti, inaonekana baraza hili tuliamua, lakini swala lile halitekelezwi kama tulivyokubaliana baraza lililopita.
Lakini tamko lile lilikuwa ni kwa Kijungu tu. Mimi nilikuwa nikitoka na magari na kuja huku, wananchi wanafungua mashamba mapya, wanachoma, lakini lile tamko limesimama pale Kijungu. Lakini unakuta upande wa jirani, jirani wenzangu, yani kwa maana vijiji vya jirani, kata wenzangu, wanaendelea, wananchi wao wanaendelea na kufyeka na kufungua mashamba mapya, lakini Kijungu ndo inang'ang'aniwa.
Tuendelee na Kurasa. Mawasiliano ya barabara ya Lugala Misegese kuingia Malinyi mjini mkoani Morogoro yamekatika kufuatia athari za mvua zinazoendelea kunyesha wilayani humo na kusababisha magari kukwama, kushindwa kuendelea na safari, huku wananchi wakiomba serikali kuona namna ya kutatua changamoto hiyo. Kurasa imefika katika wilaya ya Malinyi na kushuhudia kukatika kwa barabara hiyo, ambapo wananchi wa wilaya hiyo wameiomba serikali kuharakisha utengenezaji wa barabara hiyo.
Cha kwanza changamoto kwa wanafunzi, cha pili changamoto kwenye watoto wadogo. Kwa wanafunzi inapelekea hapa daraja kule limetoka na hapa kuna maji mengi sana. Kwa hiyo kwenye uvukaji changamoto inatokea nini? Wadudu, matatizo mbalimbali.
Safari hii ni ndogo lakini imekuwa ndefu, imechukua mpaka masaa 12. Mpaka saizi hapa tuko hapa ni masaa 12, gari imekaa kwenye tope.
Kwa mfano barabara tulipo hapa inaitwa barabara ya Lugala Misegese. Hii barabara ni muhimu sana, na ili unapokuja kwenye mji wa Malinyi sasa hivi ndio barabara inayotumika. Kwa barabara tuliyobaki nayo kuingia kwenye mji wa Malinyi ni hii hapa. Tunafanya jitihada barabara isiweze kukatika, tunaamini haitakatika kwa jitihada tunayofanya. Japo serikali imeshatupatia hela dharura, tumepata milioni 200, tunataka tuongeze midomo miwili hapo, lakini kulingana na wingi wa maji hatuwezi tukafanya shughuli ya ujenzi wa culvert sasa hivi.
Tunachokifanya sasa hivi hapa ni kuhakikisha kwamba barabara hii isipite. Kwa hiyo nimezuia barabara hii Mchangani kwenda njia panda pale Mwembeni kwa muda, isipite kwa magari makubwa na madogo aina yote, mpaka hapo tutakapokuwa tumenusuru eneo hili ambalo linaelekea kukatika. Kwa sababu tukiruhusu magari yakapita na mtikisiko mkubwa ardhi wa magari, utapasua ardhi yote, tutakuwa tumejifunga kabisa. Malinyi itakuwa kwa Malinyi kwao wenyewe na watu wa Mchangani na huko watu wa Mwembeni na njia panda, tutabaki watu huko huko.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ongezeko la shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji vya mto Ruaha mdogo na mto Mgera ambayo inategemewa na wakazi wa manispaa ya Iringa zinatishia kupungua kwa maji hayo na kuathiri uzalishaji wa maji. Mwenyekiti wa kijiji cha Nyang'olo anasema kutafuta maji ya kuyatibu ni gharama kubwa, hivyo wananchi wanatakiwa kuvitunza vyanzo hivyo kwa maslahi ya sasa na ya baadaye.
Namna ambavyo yanasafishwa mpaka kumfikia mlaji, mchakato wake unatumia madawa, lakini pia namna ya usafirishaji wake unahusisha matumizi makubwa ya umeme.
Kwa sababu tunaona kama nilivyosema, maji ni uhai. Tulivyoona mazingira ya vyanzo vya maji, tupande miti kwa wingi.
Kutoa elimu, kutoa adhabu, kukamata wale ambao utakuta wanavunja zile sheria. Kazi inafanyika kila mwaka, na hasa kipindi cha kiangazi ndio utakuta shughuli nyingi zinaenda kufanyika. Kipindi hiki cha masika kidogo shughuli zinakuwa hazifanyiki, kwa sababu kwanza wananchi wanakuwa na shughuli zao za mashambani, lakini pia kwa sababu bonde linakuwa limejaa maji linawazuia automatically kuingia kule na kufanya shughuli zao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, Jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.